Kwa majina naitwa Joseph Mkoshi. Nataka kuchangia mada. Nataka nichangie mada. Mimi nitasema hivi. Hii Kenya iko na mchezo sana. Kwa mfano, kila siku Kenya inapoteza shilingi 2 billion. Hii mambo Deputy President wakati Ruto alikuwa Deputy President, hii mambo alikuwa anaongelea Mr. Speaker. Lakini imefikia saa hii Ruto ni president. Hii 2 billion wakati alikuwa deputy huwa haiongelewi. Na bado hiyo 2 billion yenye inapotea kila siku inaweza saidia mtu mwenye ako Turkana, inaweza saidia mtu mwenye ako mahali popote analia njaa Mr. Speaker. Tukikuja kwa mambo ya chama, nataka niongelee leo mambo ya UDA. Hauwezi kuwa wewe ndio president tena wewe ndio mkubwa wa chama. Sasa utafanya aje kazi na wabunge wako? Kama kitu ni kupitishwa bunge, si utaambia wabunge wako aende upitisha kitu fulani. Lazima president akuwe independent, asisimame kwa chama yoyote ndio wabunge waweze kusaidia Mr. Speaker. Maoni yangu nikiongezea, nasema Kenya tuko population ya around 60 million. China wako na population around ya 1.4 billion. Gen Z wenye wako China na around 370 million. Lakini ukiangalia job opportunities ambazo ziko China, Mheshimiwa Speaker, unaona ziko juu juu sana kushinda ambazo zenye ziko Kenya. Graduation inafanya Kenya kila mwaka Mr. Speaker. Vijana wetu hawana kazi. Ule ambaye anasema hapa ati kazi ya mjengo Mheshimiwa Rais amepeana, hiyo ni kazi ya ujinga. Umefanya doctor, unaenda kufanya nini kwa mjengo Mr. Speaker? Umefanya nurse, unaenda kufanya nini kwa mjengo Mr. Speaker? Ukienda kwa ukweli Mr. Speaker, waje nikwambie, vijana ambao wengine wako hapa wako na makaratasi kwa nyumba, hawana kazi ambayo walisomea Mr. Speaker. Hii Disemba hata hawataenda nyumbani, wameogopa kuenda, hakuna kitu wataenda nayo nyumbani. Kitu ingine nataka kusema Mr. Speaker, nikimalizia, naongea kwa mambo ya Ukambani kidogo, niongee mambo ya Kisii kidogo. Mr. Speaker, niliona Mheshimiwa Kalonzo akitoka na ng'ombe Ukambani akienda kwa Mheshimiwa Raila. Hakuna Mkamba mwenye anasumbukana na shida, Mheshimiwa Speaker. Unaenda na ng'ombe kwa Mheshimiwa Raila na ng'ombe 100. Hakuna Wakamba ambao wako na shida, Mheshimiwa Speaker. Hiyo ndio maoni yangu nikimalizia. Asanteni sana kunisikiliza wanabunge.
So unamaanisha Kalonzo angeachia ng'ombe wa kambo?
Angewasaidia nayo.